MWIJAKU anasema kwamba isingekuwepo Konde Gang, mziki mzuri ungepatikana wapi? Huu ni ujumbe ambao ameweza kuandika MWIJAKU na kuwauliza mashabiki wa muziki kwamba isingekuwepo Konde Gang, mziki mzuri ungepatikana wapi? Of course MWIJAKU ni mtu ambaye amekuwa akizungumza vitu vingi sana kwa upande wa HARMONIZE, na hiki ni moja kitu ambacho pia anakifanya kwa muda mrefu sana, lakini leo ameweza kuandika ujumbe huo baada ya HARMONIZE kuvunja rekodi mpya ambayo ni kufikisha viewers milioni 3 ndani ya masaa 24 kwenye mtandao wa YouTube. Ni hatua ambayo watu wengi sana wamempongeza HARMONIZE kwa sababu ni hatua mzuri, lakini pia ni hatua ambayo si rahisi kuifikia kwa sababu viewers milioni 3 ndani ya masaa 24 ni viewers wengi sana. Ni kitu ambacho anapongezwa sana HARMONIZE kwa hatua hiyo, lakini MWIJAKU amejaribu kuuliza kwamba isingekuwepo Konde Gang, muziki mzuri ungepatikana wapi? Nafahamu kabisa kwamba MWIJAKU ni mtu ambaye amezungumza vitu vingi sana vya HARMONIZE, lakini pia amekuwa akizungumzia mazuri ambayo anayafanya HARMONIZE. Lakini leo MWIJAKU ameweza kuiposti video ya HARMONIZE Deka na kuweza kuandika ujumbe huu kwamba isingekuwepo Konde Gang, muziki mzuri ungepatikana wapi? So unadhani ni nini ambacho kimeweza kumfanya MWIJAKU aandike ujumbe kama huu? Kwa sababu wasanii ni wengi ambao wanafanya muziki, lakini pia HARMONIZE pia anafanya muziki. Kwa hiyo amesema kwamba muziki mzuri unapatikana Konde Gang. Ndio kitu ambacho walikuwa wakimaanisha hapa. Kwa maana yako niambie kwamba unadhani ujumbe huu wa MWIJAKU umetokana na kitu gani? Kwa sababu HARMONIZE ni msanii mzuri ndio, lakini kuna wasanii wazuri wengi sana ambao wapo. Lakini pia nikajaribu kupita kwenye comment nikaona watu wanajaribu kusema kwamba huu ujumbe ambao ameweza kuandika MWIJAKU ni kijembe kwa DIAMOND Platnumz, na watu wanadai kwamba saizi DIAMOND amekuwa akitoa nyimbo za kawaida. Ni ujumbe ambao watu wamejaribu kutafsiri hivyo kwamba MWIJAKU ametupa kijembe kwa DIAMOND kwa sababu DIAMOND inaonekana kwamba nyimbo zake siku hizi ni nyimbo ambazo za kawaida. Watu wamejaribu kusema hivyo kwenye comment, lakini kwa upande wako pia niambie kwamba MWIJAKU huu ujumbe ambao ameweza kuuandika tafsiri yake ni nini? Kweli kijembe kwa DIAMOND Platnumz kwa hiki ambacho anakifanya HARMONIZE kwamba nyimbo zake kali, lakini pia anavunja rekodi mbalimbali, ama wewe unaonaje? Niachie comment uniambie kwa upande wako umeupokeaje huu ujumbe ambao ameweza kuuandika MWIJAKU ambaye ni DC wa Instagram.